Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 2 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ujumbe wa viongozi wa dini 2023. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi, tumejipanga kufikia malengo 2023. Habari katika ukurasa wa 3. Mpango ataka 2023 uwe wa haki kwa watoto wanawake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika ibada ya funika sherehe da. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mikoba ya TICS rasmi TPA. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni salamu za mwaka mpya, tusahau yaliyopita, viongozi wataka watu waanze maisha mapya kwa kuzisahau kumbukumbu zilizowaumiza na kujielekeza kwenye mema yatakayowafungulia baraka zaidi. Habari inaendelea kwa urefu zaidi kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti hili limeandika uchumi, mamlaka bandari yampata mrithi wa TICS, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia auanza mwaka 2023 na wanasiasa. Mazungumzo ya kesho kati ya rais na viongozi wa vyama vya siasa yanafanyika huku kukiwa na madai ya katiba mpya na tume huru. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika halmashauri 41 zalia uhaba wa vitabu vya masomo ya biashara, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia, hakuna wanasiasa nchini, wasema hotuba yake ya mwaka mpya inazidi kufungua ushirikiano, washauri wana CCM vyama vya upinzani kuitafakari kwa kina. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Ibada za mkesha za noga jijini Dar, habari katika ukurasa wa 4. Waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza wote wataanza shule, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni kituo kikuu cha polisi chazinduliwa Ruangwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Serikali haijasitisha taa za sola katika uvuvi ziwa Victoria, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika mazishi ya Papa Benedikto wa 16 Alhamisi, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika daraja la Tanzanite kufungwa kuanzia leo, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, Samia na Chadema wateta maridhiano, wadau waibuka, rais atoa angalizo kwa watendaji wake mwaka mpya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi ajivunia kufunguka uchumi 2022, habari katika ukurasa wa 3. Maaskofu waonya mikopo wanandoa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika mzee afa maji akidaiwa kutaka kuvuka mto akiwa amelewa pombe, habari katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika Diamond sina roho mbaya, habari katika ukurasa wa 27 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni viongozi wa dini wataja mambo matatu 2023, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango awanyosha kidole wanaominya haki za wanawake, habari katika ukurasa wa 3. Undani wa Papa Benedikti, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia ajenga shule 5 za sekondari Mkuranga, habari katika ukurasa wa 6. Dr. Mwinyi kuifungua Pemba kielimu, habari katika ukurasa wa 3. Serikali yakamilisha ujenzi kituo kikuu cha polisi Ruangwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. CCM Zanzibar yaunga mkono Kuhairishwa sherehe za mapinduzi, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Uhuru ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi haimiza mazoezi kuimarisha afya, sema yanasaidia kukuza uchumi, umoja, ushirikiano. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango asisitiza amani 2023, shawishini vijana kulima mwani, Mama Mariam. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mwasa ahimiza habari za uchunguzi migogoro ya ardhi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Salama awataka wananchi kutobeza mapinduzi ya Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni uelekeo mpya bandari, kampuni ya TICTS yakabidhi rasmi mikoba kwa TPA, magati yote sasa kusimamiwa na mamlaka hiyo. Wateja waliokuwa wanatumia eneo hilo waondolewa hofu kuhusu taratibu za kuhudumia. Ni mapinduzi ya aina yake Rais Dr. Samia katika kuimarisha na kuboresha huduma za bandari nchini. Wadau wa shughuli za usafirishaji watoa kongole, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia, maisha ya furaha huleta maendeleo, awakumbusha Watanzania lengo la kufikia mafanikio ni umoja na amani, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Jamvi la Habari inatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatatu ya leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, siri ya Aziz Ki yafichuka Yanga Sports Club, Feitoto atajwa kocha Kaze atamba moto kuwaka Zenji, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo ligi kuu Yanga, Yanga vs Ihefu, mchezo utapigwa Januari 18, 2023 saa 1 kamili usiku kwa Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika Brazil kuleta mashine mbili, mabosi waandaa surprise mpya, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rashford apewa makavu Manchester United, Azam FC kuvuta majembe mapya, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Uhalali wa mshahara wa Aziz Ki dhidi ya Feitoto, habari katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili. Live kutoka Zenji, Mayele Chama wakacha mapinduzi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ihefu KMC za vimbiana, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Saido sio mtu mzuri, Ken Gold yakimbilia Rukwa, Gwambina ndo basi tena, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi Kuu Bara leo Jumatatu ni Polisi Tanzania versus Ruvu, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni Ushirika Moshi. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwanaspoti ninalo gazeti za Sport, michezo, burudani na utalii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi ahimiza mazoezi kuimarisha afya, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Kombe la Mapinduzi 2023 Yanga Simba zatoa kibabe Zanzibar. Lakini pia gazeti hili limeandika bure inavyoumiza soka la Zanzibar, habari katika ukurasa wa 12. Wadau wataka kuharakishwa mchakato wa ngumi Zanzibar, habari katika ukurasa wa 4. Mason Arsenal hawabahatishi, habari katika ukurasa wa 24. Rais ZFF azitwika zigo klabu za Zanzibar Mapinduzi Cup, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kaka mkaribisha Messi Triple Crown, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti za Sport. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.